Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka kuhusu soko, lakini kwa sasa tumepata kiwanda hichi cha Kilimanjaro. Kilimanjaro wametusapoti sana, wanatusaidia sana, wanachukua maziwa yote na yenyewe pia, yani wametuhamasisha sana tuendelee kufuga, kuzalisha kwa wingi kwa sababu wanahitaji maziwa mengi. Kipindi cha nyuma hata kama una lita 200 unateseka, wateja hakuna, saa ingine maziwa yanaharibika kwa sababu kutembeza maziwa pia ni kazi ngumu. Lakini tulipoona kiwanda kimefunguliwa hapa, tumejisikia amani sana, tunafuga vizuri, maziwa yanachukuliwa yote, hakuna changamoto ya soko.
Wito wangu kwa wafugaji, ili waweze kuzalisha maziwa bora zaidi, kwanza wazingatie zile kanuni za ufugaji, kuwalisha ng'ombe chakula ambacho ni bora pamoja na kuwapa maji ya kutosha. Vile vile wazingatie utaratibu mzuri wa kukamua, wahakikishe wamesafisha ng'ombe wao chuchu zao vizuri kabla ya kukamua, na vile vile vyombo ambavyo wanaviwekea maziwa yao wahakikishe ni vyombo ambavyo ni visafi. Kwa namna hiyo wanaweza kuhakikisha ubora wa maziwa wanayoyatoa katika ng'ombe wao ni mazuri mpaka anapofika hapa kiwandani na sisi kuweza kutengeneza bidhaa bora zaidi.
Kiwanda chetu kinazalisha karibia lita 10,000 kwa siku, ambao hizo lita 10,000 vinatoka kwenye vikundi karibia 22. Hawa vikundi vina wakulima zaidi ya 1500. Maana yake kwamba maziwa inayoletwa kwenye kampuni letu la Kilimanjaro vinatoka kwenye maisha ya watu 1500, ambao hawa ni watu binafsi 1500 ambao ni wakulima kutoka mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na kuendeleza. Kama Kilimanjaro tunawaambia wakulima mkoa wetu wa Arusha na Kilimanjaro, fugeni ya kutosha, kwa sababu hiki kiwanda kina uwezo wa kuzalisha lita 72,000 kwa siku kimoja. Na kupatikana kwa hizo lita, sisi kama Kilimanjaro tunapendekeza kuchukua maziwa kwa mkoa ambao tuliokuwepo na karibu na hizi mkoa ambao ziko jirani na sisi. Na pia tutakuwa tunatoa ajira nyingi mno, kwa sababu kama kwa sasa hivi tuna ajira karibia watu 60 kwa ambao tunafanya kazi kwa masaa matatu, kwa sababu tunazalisha lita 10,000. Manake tukiendeleza kuzalisha, ajira itakuwa nyingi, masilahi yatakuwa mingi kwenye hii. Pia tutakuwa tuna fursa ya watu pia ambao wako tayari kuchukua bidhaa yetu na kusafirisha nje za nchi za jirani. Tuko tayari kufanya nao kazi wafanyabiashara wa Tanzania, kuliko muagize maziwa kutoka nje. Chukueni maziwa yetu yasafirishe nje na tuone.